Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein, na miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo ni pamoja na Ujerumani inaamini kwamba Urusi itashambulia katika mataifa ya NATO hasa katika muongo unaomalizika. Urusi huenda ikawa na mpango wa kufanya mashambulizi katika miongoni mwa mataifa ya NATO katika kipindi kijacho, na kwamba wakati huu NATO wanapaswa kuwa makini na kuweza kujitathmini juu ya namna ambavyo Urusi itafanya mashambulizi. Na hii ni kwa mujibu wa Bruno Kahl, mkuu wa huduma ya ujasusi ya shirikisho la Ujerumani BND. Mkuu huyo wa huduma za ujasusi wa shirikisho la Ujerumani BND Bruno Kahl amesema Urusi itaendelea kuchunguza safu nyekundu za NATO na inaweza kushambulia nchi yoyote ya NATO kabla ya mwisho wa mwongo huu. Anadai kwamba Urusi inajiandaa kwa vita na nchi za Magharibi na makabiliano hayo yanadaiwa kuchukuliwa kwa chaguo linalowezekana katika Kremlin. Kahl anapendekeza kwamba vikosi vya wanajeshi vya Urusi vitakuwa na uwezo wa kushambulia Magharibi kabla ya mwisho wa mwongo huu. Wakati huo huo, anaamini kwamba hatuzungumzii juu ya uvamizi mkubwa wa nchi za NATO za Ulaya, lakini kuhusu operesheni ndogo ndogo ambayo inapaswa kuvuka majukumu ya usalama wa pamoja na kuharibu Umoja wa Atlantiki ya Kaskazini. Kulingana na RBC Ukraine, ikiwa maoni kama hayo yatatawala katika uongozi wa Urusi, hatari ya mzozo wa kijeshi katika miaka ijayo itaongezeka, Kahl alisema. Mnamo Novemba 27, naibu mkuu wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev alisema kwamba hali ya urushaji wa makombora katika bezi za kijeshi za muungano huo wa Atlantiki ya Kaskazini haiwezi kutengwa ikiwa nchi za NATO zitaendelea na kuingiza makombora ya masafa marefu ama kuishambulia Urusi kwa kutumia makombora hayo. Alikumbuka kuwa nchi wanachama wa NATO kimsingi zimehusika kikamilifu katika mzozo wa Ukraine, na Medvedev alikiri kwamba Urusi haikutaka hali kama hiyo itokee. Hii ni tayari imeshatokea na imesemwa zaidi ya mara moja, na hivyo uwezekano wa Urusi kushambulia NATO ni mkubwa zaidi ya wengi wanavyofikiria. Bwana Kahl anaamini kwamba ikiwa nchi za Magharibi zitaamua kufanya mazungumzo na Urusi, ni wakati sahihi wa Urusi kuwa kimya na kutoshambulia nchi yoyote ama bezi zao za kijeshi katika mataifa ikiwemo Poland, moja kati ya eneo ambalo bezi yake iliripotiwa na kuzinduliwa katika siku za hivi karibuni. Ni bezi ya Marekani ambayo pia ina ushirika na nchi za NATO, na hivyo bezi hiyo ina uwezekano mkubwa kufanyiwa mashambulizi. Bezi ya kijeshi kwa ajili ya majeshi ya angani ambayo ipo huko Poland, na ni moja kati ya maeneo ambayo Bwana Dmitry Medvedev ameitaja huenda ikashambuliwa kutokana na kile wanachodai kwamba ni ukiukwaji wa nchi za NATO na kutaka kuonekana kwamba wana uwezo mkubwa kuliko Urusi, na hivyo huu ni uchokozi mkubwa kwa Urusi kama ambavyo Medvedev amesema. Na hivyo Kahl anatoa maoni kwamba ni wakati ambapo ikiwa Donald Trump ataingia madarakani na ikiwa Urusi bado haikufanya hivyo, ni muda wa kuzungumza na Urusi kwa ajili ya kumaliza changamoto kama hizo zenye uwezekano mkubwa wa kutokea. Mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo. Nawe pia unayo nafasi ya kutoa maoni yako kwa kulike, kwa kucomment, lakini ikiwa bado hujasubscribe chaneli hii, ni wakati sahihi wa kufanya hivyo. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote ili uyajue haya.